Wajengewe masoko, wafanye biashara zao katika mahali pazuri.
Still in politics, opposition leaders have embarked on a tour of Western Kenya, with former Deputy President Rigathi Gachagua asking the Luhya Nation to help the opposition in its quest to make William Ruto a one-term president.
The leaders, who held a series of rallies on day one of their tour, said President Ruto had not accorded Western Kenya their 30% share in government.
Among the leaders on the tour are Kalonzo Musyoka and Dr. Fred Matiang'i, among others.
As Alan Ochanda reports, there were attempts by some youth to stop the opposition from entering Kakamega, but were thwarted by the police.
Wacha nione salamu ya Makuzo haika.
Luanda and Mbale in Vihiga County and later Kakamega and its environs played host to opposition leaders who embarked on a 3-day tour of Western Kenya. Their mission, helping unseat President William Ruto in the 2027 elections. Former DP Rigathi Gachagua taking a jibe against his former boss, accusing him of failing to honor his pledge to accord Western Kenya 30% share in government and development.
Yeye aliandikania mkataba na Weta na Musalia, mutapata 30%. Mutapata kilomita 100,100 ya lami. Mmepata? Mmepata? Ni muongo si muongo?
Kwamba jamii ya Waluhya this time round inaenda kushikana na our resolve ni kwamba William Ruto must be a one-term president.
Western Kenya has for decades been perceived as an ODM zone, but since its leader Raila Odinga went into a working union with the Kenya Kwanza government and the ouster of Gachagua, political heavyweights have shifted their attention to the vote-rich region.
Ati wamepigia Raila kura miaka hiyo yote ameanguka. Ati awachukue a handover kwa Ruto. Inawezekana?
Wameweza kazi ama wamelemewa? Tumekuja hapa kwa sababu wamelemewa. Sasa tunasema tunataka kuichukua hiyo kazi, tuwasaidie Wakenya, tuwatumikie nyinyi, tusaidie kutengeneza mambo ya elimu na mambo mengine mengi kama kilimo na usalama katika taifa letu tukufu la Kenya.
Mtakubali kupangwa? Yule mtu ambaye anashikwa mkono na mgeni, mjue ni project, atakuwa anafanyia watu wengine kazi, hatawafanyia nyinyi kazi.
The leaders expressing their worry about the country's trajectory.
Hii serikali ya William Ruto haijui kitu tulianzisha na Mzee Kibaki na the late Wamalwa ambacho kinaitwa Vision 2030. Kama ingefuatilia mambo hayo, tungekuwa tumepunguza marudufu umaskini ya watu wetu, lakini kilichoko ni waporaji. Hii ni serikali ya uporaji, na ndio sababu tunasema iwe one.
Anatega vijana wetu nyara, anawaua usiku na mchana. Aende asiende? Ruto na mauaji yake, aende asiende? Hapa Luanda alitudanganya ataleta kiwanda kile ambacho kitaunda ile granite factory. Ameleta kweli? Alisema aleta kiwanda refinery Kakamega, ameleta kweli?
Earlier, a group of youth attempted to stop the opposition from accessing Kakamega town, temporarily paralyzing transport on the busy Kakamega-Kisumu highway. The united opposition has vowed to stick together irrespective of their competing interests, with a common goal of unseating President William Ruto at the ballot come 2027, calling it as deceit his failure to fulfill the 30% pre-election pact between him and the region, and thus call on the residents of Western Kenya to onboard their bandwagon ahead of 2027. Alan Ochanda, KTN.
Thank you, Alan Ochanda. That story takes us to a short commercial break. We'll be back with more.